Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema nikilipwa fedha za matibabu sitazirudisha kwa walio nichangia. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amebainisha serikali ikinilipa malipo ya miezi 20 ya kiinua mgongo kati ya miezi 44 ninayodai na kuwa hajalipwa fidia ya fedha za matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi Septemba 7 mwaka 2017. Akijibu maswali katika mahojiano na Edwin Odemba, Tundu Lissu alisema sehemu ya fedha za matibabu yangu zilitolewa na chama na nyingine nilichangiwa. Kama nikilipwa fidia, fedha zitakuwa zangu kwa kuwa nahitaji fedha hizo. Walionichangia hawakunikopesha, hawajaniambia nizirudishe, walinisaidia kwa sababu serikali ilikataa na ikataka mimi nife. Tundu Lissu ameongeza kusema kuwa miaka takriban 4 nimekaa hospitali, maumivu yote yale, kiasi nilichoomba kipo ndani ya sheria ambapo inaeleza nilipo hizo fedha zinisaidie katika mambo mbalimbali. Ni taarifa kutoka huko Ubelgiji. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema nikilipwa fedha zangu za matibabu sitazirudisha kwa walionichangia. Serikali imemlipa malipo ya miezi 20 ya kiinua mgongo kati ya miezi 44 anayodai kwa kuwa hajalipwa fidia ya fedha za matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi Septemba 7 mwaka 2017. Hatimaye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango atoa ufafanuzi wa ndoa ya jinsia moja. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango ametoa wito kwa wazazi na walezi kuwalea watoto wao na vijana kwa kuzingatia maadili ya Kitanzania pamoja na kuongeza umakini katika maudhui yanayoonyeshwa katika televisheni yetu. Daktari Philip Mpango ameyasema haya wakati akiongea na waumini wa kijiji cha Kasumu mkoani Kigoma baada ya kushiriki ibada ya kawaida katikati ya wiki katika kanisa Katoliki la Parokia Bikira Maria la Amani kijijini hapo Kigoma. Amesema kumekuwepo na mmomonyoko wa maadili ikiwemo ndoa za jinsia moja ambazo hazipo hata kwa wanyama. Hivyo wazazi waangalia watoto vijana wanaangalia nini ili kuondokana na kuwa na taifa la ajabu. Hili ni gumu kweli, maadili ya nchi yetu yameporomoka sana, yaani mengine hata hayasemeki, ni ngumu. Ndoa za mwanaume kwa mwanaume, ndoa za mwanamke kwa mwanamke, mliziona wapi? Hata wanyama hawafanyi hivi. Kwa upande wake mwingine, Daktari Philip Mpango amewaasa wananchi wa Kasumu na mkoa wa Kigoma kwa ujumla kutoa ushirikiano wakati huo ambapo serikali inafanya ujenzi wa miundombinu ya barabara katika mkoa huo, ambapo ni nyenzo muhimu kwa biashara na urahisi wa kufikia huduma za jamii kama vile hospitali, shule, na kuzingatia pia kuwapa wawekezaji ushirikiano ikiwemo kuzingatia bei halisi za ardhi katika maeneo yao ili kutowapoteza wawekezaji. Ni taarifa kutoka huko Kigoma. Hatimaye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango ametoa wito kwa wazazi na walezi kuwalea watoto na vijana kuzingatia maadili ya Kitanzania na pamoja kuongeza umakini katika maudhui wanaoonyeshwa katika televisheni huko majumbani. Taarifa kutoka huko Tanga. Hatimaye mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga Jokate Mwegelo amewataka wafanyabiashara wilayani humo kutopandisha bei ya vyakula kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. DC Jokate amesema hayo akiwa ofisini kwake baada ya kumaliza kikao na uongozi wa Chemba cha Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA wilayani Korogwe Machi mwaka 2023. Jokate Mwegelo amesema kumekuwa na tabia ya wafanyabiashara kuficha vyakula ili waweze kuongeza bei kwa shinikizo kwamba vyakula hivyo havipatikani sokoni, ambapo amewataka wafanyabiashara kuacha tabia hiyo, kwani kufunga ni njia ya kumkaribia Mwenyezi Mungu. Nafasi hii ya mwezi mtukufu kuongeza bei sio vizuri. DC Jokate pia amesema Korogwe ipo salama kwa chakula kipo cha kutosha wilayani humo, hivyo wananchi wasiwe na mashaka juu ya swala hilo. Katika hatua nyingine, Jokate amewatakia Waislamu wote wilayani Korogwe na Tanzania kwa ujumla mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni taarifa kutoka huko Tanga. Mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga Jokate Mwegelo amewataka wafanyabiashara wilayani humo kutopandisha bei ya vyakula kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.